Because that is what they believe.
Kwa kuwa hiyo ndio ambao wanaaminia.
They want to welcome the day by sacrificing to their customers who will come in that day.
Wanataka kukaribisha siku kwa kutoa dhabihu kwa wateja wao watakuja siku hiyo mapema.
So if you wanted to buy a television and it costs 10,000 and you have 8,000, that 8,000 you have, they will grab it.
Kama unataka kununua televisheni na ni 10,000 na uko na 8,000, elfu hiyo nane ambayo uko nayo
They will take it.
wataichukua, watachukua.
Why?
Kwa nini?
They want to sacrifice
Wanataka kutoa kidhabihu siku hiyo,
the day so that the day shall be good to them.
ili siku hiyo iwe nzuri kwao,
And they have that faith.
na wako na imani hiyo, watakuwa siku nzima,
They will sell the whole day and they will make profits, large profits of money, because they released
na watauza siku nzima, watafanya faida kuu. Kwa nini? Waliachilia
to the first customer who entered their shop.
kwa ule mnunuzi wa kwanza aliingia dukani mwao.
You can see something here
Unaweza ona kitu hapa ya kwamba
that they have a belief.
wako na imani,
They have a belief
wako na imani
and they really embrace it.
na wanaikumbatia, lakini
But some of the Christians,
Wakristo wengine
they are just there.
wako tu pale.
If you tell someone
Ukiambia mtu
it is mandatory
ni lazima kutoa zaka,
to give tithe, he just looks you like this.
anakuangalia hivi, unasema nini?
What are you saying? The man that
Pesa ambayo nimeacha nyumba yangu, hakuna unga, tutakula nini?
I have left my house. There is no hunger. What shall we eat? And you forget, it is a command from our Maker that tithe is a mandatory.
Na unasahau ni amri kutoka kwa Muumba wetu ya kwamba zaka
It is a must to give.
ni lazima kutoa.
This year,
Mwaka huu,
every beginning of the year, there are those cards who are prepared for each and everyone here.
kila mwanzo wa mwaka kuna ile kadi ambayo inaandaliwa kwa kila mmoja wetu,
But you will find some of our dear brothers and sisters, they have no that card.
lakini unapata ndugu zetu wengine hawana kadi hiyo.
How will you believe to a God who wants you to give and you are not giving?
Utaaminiaje Mungu ambaye anataka kutoa?
You want wealth, you want help, and you are not a giver.
Unataka utajiri, unataka afya, na wewe si hautoi.
How will God come to your life?
Mungu atakujaje maisha mwako?
How will God intervene to your situations?
Mungu ataingiliaje hali yako?
You are full of debts.
Umejawa na madeni, bado unakulipa hii, wakati mwingine anakuja hii, baada ya kulipa hii inakuja nyingine.
After you clear this one, the other time comes this. After clearing that one, there comes another one. I have seen great men and women.
Nimeona wanawake wakuu na wame
Yes, they had great wealth, but they usually steal from their God.
ndio walikuwa na utajiri, lakini kila wakati wanamwibia Mungu wao, wakienda chini
Going flat, they become poor.
wanabaki kuwa maskini,
And because they have not been used to being poor, sometimes they can take even their lives.
na kwa sababu hawajazoea kuwa maskini, hata wakati mwingine wanaweza yaondoa maisha yao,
Or else they start stealing because they are not used to being cashless.
kama waanze kuiba, kwa kuwa hawajazoea kukosa pesa.
They were working with a lot of money in their pockets.
Walikuwa wanatembea na fedha nyingi mfukoni mwao,
They had a lot of money to their banks.
walikuwa na fedha nyingi katika akaunti yao,
But when they started stealing to God,
lakini wakati walianza kumwibia Mungu,
that is when they were visited by the enemy who comes to kill, steal, and destroy.
hiyo ndio wakati ambao walitembelewa na adui ambaye anakuja kuua, kuiba na kuangamiza.
They are the ones who gave up that way for the enemy.
Ndio hao ambao walipea adui njia hiyo.
If you want what you have to be protected by God, do what the Bible says.
Kama unataka kile ambacho unacho kilindwe na Mungu, tenda kile ambacho Biblia inasema.
Let us not be the spectators of the word of God.
Wewe tusikuwa kutazama tu neno la Mungu,
Let us be the hearer and the doer of the word,
wewe tukua kusikia na kutenda neno,
so that God can do what we need from Him.
ili Mungu apate kutenda kile ambacho tunahitaji kutoka kwake.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
When God created heavens and the earth,
Wakati Mungu aliumba mbingu na dunia,
when he was creating the heaven and the earth,
wakati alikuwa anaumba mbingu na dunia,
he used faith.
alitumia imani,
Because when you read in the book of Genesis,
kwa sababu ukisoma kitabu cha Mwanzo alisema wacha pawepo, wacha pawepo na mwanga, na kukawa na mwanga.
he said, let there be, let there be light, and there was light. What is that?
Nini hiyo?
It is faith.
Ni imani.
Let there be, let there be what? Let us read.
Wacha tusome
Genesis chapter 1.
Mwanzo 1.
Genesis chapter 1 as I finish.
Mwanzo 1 wakati namaliza.
In the beginning, chapter 1 verse 1.
Mstari wa kwanza, mlango wa kwanza.
God created the heavens and the earth.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu,
Now the earth was formless and empty.
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena tupu,
Darkness was over the face of the deep, and the Spirit was hovering over the waters.
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
And God said, let there be light.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
And there was light. What is this?
Nini?
From God, when he was creating the heavens and the earth,
Kutoka kwa Mungu. Wakati alikuwa anaumba mbingu na dunia,
the earth was formless.
mbingu ilikuwa ukiwa,
But now here is God.
lakini hapa Mungu yuko anasema pawepo mwanga, na kukawa na nuru.
Let there be light. And there was light. He just spoke a word of faith.
Alizungumza tu neno ya imani.
That is why God is commanding us to have faith in him.
Ndio maana Mungu anatuamrisha tukuwe na imani ndani mwake.
Let us not stop having faith in our Christian life.
Wacha tusikome kuongeza imani katika maisha yetu ya Kikristo.
We are made with the image of God.
Sisi ni watu ambao ni mfano wa Mungu.
And if we are made with that image of God, God wants us to be like him.
Kama tumefanya katika mfano, Mungu anataka tuwe kama yeye.
He said, let there be light, and the light was.
Alisema pawepo nuru, na nuru ikawa.
If you continue, God saw that the light was good, and he separated the light from the darkness.
Ukiendelea, Mungu akaona kwamba mwanga ni mzuri, na akatenga nuru kutoka giza.
God called the light day, and the darkness he called night.
Akaita nuru mchana, giza akailiita usiku.
And there was evening, and there was morning, the first day.
Ikawa jioni, ikawa siku ya kwanza.
To know that you are an important creature before God.
Kujua kwamba wewe ni kiumbe ambaye ni maana mbele za Mungu.
After God did all these things,
Baada ya Mungu kutenda haya mambo yote, siku ya sita,
in the sixth day, that is when he said, let us make man
hapo ndipo alisema wacha tumuumbe mwanadamu
with our own image.
kwa mfano wetu wenyewe.
With our. Who is this with our?
Ni nani huyu? Na
God the Father, Son, and the Holy Spirit.
Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Let us make man with our own image.
Wacha tumfanye mwanadamu katika mfano wetu mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why I'm saying you are an image of God.
Hiyo nasema uko na mfano wa Mungu.
And if you are an image of God, and the same God who made you,
Na kama ni mfano wa Mungu, na Mungu yule aliyekuumba,
when he was declaring, he was just saying, let there be, and there was.
wakati alikuwa anatangaza, alikuwa anasema tu wacha pawepo na mwanga, na kukawa.
Why are you walking a faithless Christian life?
Kwani unatembea maisha ya Kikristo isiyo na imani?
And your Father in heaven is commanding you to have faith.
Na Babako mbinguni anakuamrisha ukuwe na imani.
Why are you lacking faith?
Kwa nini unakosa imani?
Why are you lacking faith in your life?
Kwa nini unakosa imani maishani mwako?
God wants you to have faith in him.
Mungu anataka ukuwe na imani ndani mwake.
Hallelujah.
Haleluya.
So let us have that faith in our lives.
Wacha tukuwe na imani hiyo maishani mwetu.
And we shall create that room for God to operate in our lives.
Na tutatengeneza chumba hicho cha Mungu kutenda maishani mwetu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. I don't want to waste another time.
Sitaki kupoteza wakati mwingine.
Let us stand.
Wacha tusimame.
Brother, make sure you play that keyboard very well.
Ndugu, hakikisha unacheza keyboard hiyo vizuri.
Amen.
Amina.
Let us stand.
Wacha tusimame.
Hallelujah.
Haleluya.
You are there. You are there.
Uko pale,
And you have been walking with God, but you are faithless.
umekuwa ukitembea na Mungu na hauna imani.
You have not that faith in your life.
Hauna imani hiyo maishani mwako.
You are empty.
Uko na afya,
You are empty. Empty. You have that emptiness.
uko mtupu, wewe ni mtupu.
You are saying, preacher, just speak one word in my life.
Unasema, mhubiri, zungumza tu neno moja maishani mwangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Just speak that word to my life.
Zungumza neno hilo maishani mwangu.
Speak that word to my life.
Zungumza neno hilo maishani mwangu.
I want to start walking with God.
Nataka nianze kutembea na Mungu nikiwa nimejawa na imani.
Full of faith. Full of faith.
Nikiwa nimejawa na imani.
Full of faith.
Nikiwa nimejawa na imani.
Hallelujah.
Haleluya.
I have been lacking that faith in my life.
Nimekuwa nikikosa imani hiyo maishani mwangu.
And I want to have that faith in me.
Nataka nipate imani hiyo ndani mwangu.
Just speak a word,
Zungumza tu neno
and I shall start a new life.
na nitaanza maisha mapya.
Walking with God full of faith.
Kutembea na Mungu ukiwa na umejawa na imani.
And the Lord God shall fight your battles.
Na muona Mungu atapigana vita vyako.
Just step forward.
Songa tu mbele.
Just step forward.
Songa tu mbele.
And that step you are making, God is seeing faith in you.
Na hatua hiyo ambayo unafanya, Mungu anaona imani ndani mwako.
And He shall start doing great and wonderful things to your life.
Na ataanza kutenda mambo makuu na ya ajabu maishani mwako.
Just come closer here.
Kuja tu hapa karibu.
We want to speak a word of God to your life.
Tunataka tuzungumze neno ya Mungu maishani mwako.
If you have been faithless, you have been wondering what is happening to my life.
Kama umekuwa hauna imani, umekuwa ukishangaa nini inatendekea maisha yangu?
Why am I like this?
Kwa nini niko hivi?
I have been praying to my God and nothing is being done to my life.
Nimekuwa nikiomba Mungu wangu na kuna kitu inatendeka maishani mwangu.
There is something that I'm lacking.
Kuna kitu ambacho nakosa.
It is faith.
Ni imani.
It is faith.
Ni imani.
Just trust upon God and God shall do.
Mtumainie tu Mungu na Mungu atatenda
When you trust upon Him, just come forth as we sing this song.
wakati unamtumainia. Kuja tu mbele wakati tunaimba wimbo huu.
Hallelujah. Play that keyboard very well. I want good music. Hallelujah. Waimbaji muungane na mimi tuimbe wimbo huu. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you, Father.
Asante Baba.
We give you all the praises.
Tunakupa sifa na utukufu.
We give you honor and the glory.
Tunakupa heshima na utukufu.
You are a wonderful God to our lives.
Wewe ni Mungu wa ajabu maishani mwetu.
We are praying, my Father,
Tunaomba Baba yangu,
that you fill us with your Spirit.
tujaze na Roho wako.
We want to start trusting upon you in our lives.
Tunataka tuanze kukutumainia maishani mwetu.
We have been crying day by day, and nothing has happened to our lives.
Tumelia kila siku na kuna kitu kimetendekea maisha yetu.
Today, Lord, may you listen to us.
Leo Baba, sikize.
Listen to our cry.
Sikiza vilio vyetu.
Listen to our cry, O Lord.
Sikia kilio chetu e Bwana.
Listen to our cry, O my Father.
Sikia kilio chetu Baba yetu.
We call upon your name.
Tunalitia jina lako.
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 The Lord God Almighty who lives forever. We call upon your name.
Tunalitia jina lako.
We call upon your name.
Tunalitia jina lako.
You are the Lord God, God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob.
Wewe ni Mungu pekee. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo.
We call upon your name.
Tunakuitia.
Hear our cry.
Sikia masikio yetu.
Hear our cry.
Sikia kilio chetu.
Hear our cry.
Sikia kilio chetu.
We cry.
Tunalia.
We cry before you, Lord.
Tunalia mbele zako Bwana.
We cry before you, Lord.
Tunalia mbele zako Bwana.
We have been faithless.
Tumekuwa tuna imani na tunataka Bwana ya kwamba Roho wako atusaidie maisha ili tupate imani kwa jina la Yesu.
And we want, Lord, your Spirit to help in our lives so that we may have that faith in the name of Jesus. And I know, Lord God, you shall do what you want us to have in our lives.
Najua Bwana Mungu utatenda kile ambacho tuko na maisha mwetu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you for the word that you have put in him.
Asante kwa neno ambalo umeweka ndani mwake.
We have heard the word that we must continue trusting in you.
Tumesikia neno ya kwamba tuendelee kukutumainia hata kama mambo yatakuwa magumu kwa jinsi gani, bado tunataka tukutumainie.
However things can be hard, we still want to trust you. Somebody lift up your hands
Mtu inua mikono yako juu.
Say, Lord Jesus, I have heard the word.
Lord Jesus, I have heard the word.
I will always trust in you.
I will always trust in you.
Even when things are bad, I will trust in you.
Even when things are bad, I will trust in you.
Help me, Holy Spirit.
Help me, Lord Holy Spirit.
I have no one to depend on.
I have no one to depend on.
It is only God.
It is only God.
I will always walk by faith and not by sight.
I will always walk by faith and not by sight.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
And let the church say amen.
Wacha kanisa liseme amina.
So don't miss the third part, having faith in God.
Usikose sehemu ya tatu, kukuwa na imani kwa Mungu.
If you have spiritual ears, you can hear.
Kama uko na masikio ya kiroho unaweza sikia.
It is not about the eloquence.
Si kuhusu jinsi ambavyo anazungumza, ni kuhusu neno hilo ambalo linanitia nguvu.
It is about that word that is empowering me. That however things are hard, it is not coming to church.
Hata kama mambo ni magumu, bado si kuja kanisani, si kuimba tu, si tu kutoa, lakini lazima ufanye kwa imani, ukiaminia Mungu.
It is not just singing. It is not just giving. But you must do it in faith, trusting in God. There are many in the Bible, they trusted in God.
Kuna watu kwa Biblia walimtumainia Mungu,
God never failed them.
Mungu hakuwahi waangusha.
They must be our example.
Lazima wawe ni mfano wetu,
They must be the way we are following.
lazima wawe ni njia ambayo tunafuata.
So trust in God in your life.
Kwa hivyo tumainia Mungu maishani mwako, tembea katika mwendo wa aina ambao unafika mwisho wa safari
Walk the kind of walk that you come to the end of the journey and you say, God, if you don't remove me from this place,
na unasema kwamba Mungu, kama hutaniondoa mahali hapa, nimekwisha.
I am finished. You are my answer and I trust in you.
Wewe ndio jibu langu na nakutumaini.
Trust is not just words.
Kutumainia si tu neno, ni kuhusu kile ambacho unafanya, kuonyesha Mungu kwamba unamtumainia.
It is by what you do, showing God that you trust in Him. You can never lose the battle in the hands of God.
Hauwezi poteza vita mikononi mwa Mungu.
What just God wants from you is trust.
Kile ambacho Mungu anataka kutoka kwako ni tumaini.
Trust in God and get the results.
Kumtumainia Mungu, pata matokeo.
Many has mentioned
Wengi amewataja Abrahamu,
Abraham, many years barren, trusting in God.
miaka mingi tasa, lakini kumtumainia Mungu.
Some are still waiting to see God come down like this.
Wengine bado wanangoja kumwona Mungu akija chini hivi.
He can't do that.
Hawezi fanya hivyo.
He has prepared a vessel like him that can stand here and speak to all our lives.
Ameandaa vyombo kama yeye ambao anaweza simama na kuzungumzia maisha yetu wote.
I don't know the weight of the word and how you took it.
Sijui kwa uzito wa neno jinsi ambavyo ulichukulia.
I have learned again this afternoon that I need to trust in God.
Nimejifunza tena mchana wa leo kwamba natakiwa nimtumainie Mungu hata mahali ambapo nilianguka jana.
Even where I failed yesterday, just trust in God.
Kutumainia tu Mungu.
Trust is just the part of the unwavering faith.
Kutumainia ni sehemu tu ya imani isiyotingizika.
Stand strong, saying, I cannot lose it in God.
Simama ukiwa wima, sema siwezi poteza kwa Mungu.
He never lost it in God.
Hajawahi poteza kwa Mungu,
Even when he was very old, having faith and trust in God changed his story.
hata wakati alikuwa mzee zaidi. Kukuwa na imani ya kumtumainia Mungu ilibadilisha hadithi yake.
It can be a long way for you.
Inaweza kuwa muda mwendo mrefu kwako.
You have journeyed for so many years. You've been waiting for a long time.
Umesafiri miaka mingi, umekuwa ukingoja kwa muda mrefu,
But the Bible says one time at the heat of the day,
lakini sema siku moja katika jua ya mchana,
when the old man was seated somewhere, wondering, what is it I can do?
wakati huyo mtu mzee alikuwa ameketi mahali akishangaa, nini ambayo naweza fanya?
My wife cannot give birth.
Mke wangu hawezi jifungua, naweza fanya nini?
What can I do? He saw three men coming and he served them.
Aliona watu tatu wakija na akawashughulikia.
So if you love God and you have faith in God and you trust in God, it is not sitting there and saying, I trust in God.
Kama unampenda Mungu na uko na imani ndani mwake na unamtumainia, si kuketi pale na kusema namtumainia Mungu.
Actions will express your trust in Him.
Matendo itaonyesha tumaini lako kwake.
Stop sitting down.
Acha kuketi chini.
God has spoken to us this afternoon that He wants to see men He can trust.
Mungu ametuzungumzia mchana wa leo ya kwamba anataka kuona watu ambao anaweza tumainia.
When you trust in God, He can trust you with the kingdom riches.
Wakati unatumainia Mungu, anaweza kukutumainia pia na utajiri wa kifalme.
He can put something in you that your children will need.
Anaweza weka kitu ndani mwako ambao watoto wako watahitaji.
He can put something in you that your neighbors will need.
Anaweza weka kitu ndani mwako ambao majirani yako anaweza hitaji.
The kingdom of God is full of resources.
Ufalme wa Mungu umejawa na rasilimali,
And God does not use those resources.
na Mungu atumie rasilimali hizo, hayahitaji, na anayeweka kwa wanadamu, watu wanyonge, watu ambao hata huwezi zungumzia, kama watu tatu ambao walikuja njiani,
He does not need them. But He puts them in men, weak men, men you cannot even talk about, like the three men who came along the way. And after they were filled, their stomach was full, they had eaten good.
na baada ya wao kujazwa, tumbo yao ikawa imejaa, walikuwa wamekula vizuri, wakaambia Abrahamu, leta mke wako Sara.
They told Abraham, bring your wife Sarah. Though Sarah laughed,
Hata kama